Mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Kenya imehimizwa kutotoa fidia yoyote kwa watu ambao hawakuwa katika umiliki wa ardhi iliyonunuliwa na serikali ili kupisha ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu katika kaunti ya Mombasa.
Na tuko hapa wawakilishi wa vijiji 6 vya huku sehemu za Dongo Kundu, na tumekuja kushukuru kwa sababu ya president wetu kuingilia kati haya maneno yaliyofanyika Dongo Kundu, ya kwamba sisi watu wa Dongo Kundu tumeona ile kitu rais alikuwa anasema bottom up, maana kumbe mtu wa chini pia anaweza sikizwa.
Fidia hiyo ikiibua madai ya ufisadi, wakazi kutoka eneo la Dongo Kundu, Mbuta, Mwangala walisifia rais kwa kuingilia kati swala hilo, wakifichua kuwa maafisa wahuni waligawa mashamba kwa watu wasio wakazi, wakitaka maafisa hao kuondolewa.
Sisi tulikuwa tumenyanyasika sana, lakini tuliposikia rais ameingilia hili jambo tumesikia kufurahi sana, na tunasema ya kwamba rais sasa wakati huu kwa wale watu ambao walifanya huu ufisadi, rais awaangalie, na kama ni kuwaondoa awaondoe, na wale watu ambao watawaleta sasa awapige msasa ya kwamba ni watu ambao wanaweza kufanya haki. Na sisi watu wa Dongo Kundu tunangojea hii miradi.
Aidha, walilalamikia kuwa mchakato mzima ulipangwa ili kunufaisha wasimamizi wa ardhi na wasaidizi wao, wakiongeza kuwa ardhi zilitolewa kwa wasio wakazi zirejeshwe.
Kuna tume inaitwa ya National Land Commission. Bwana Rais, hiyo tume kweli hapa ilitufanyia vitu ambavyo havieleweki. Unakuta mtu ako na shamba zaidi ya eka 5 lakini anapata ile 50 kwa 100 futi. Alafu ako na nyumba, ameshajenga nyumba, amekamilisha, anajua maisha yake ni sawa. Katika hivi vitu vyote anakuja kupatiwa award ya shilingi 300,000, 400,000, ambapo katika maisha ya saa hii hiyo pesa haiwezi.
Bwana Rais, tulikuwa tunaomba zile plot zipate kuturegelea na zile award ambao walikuwa wamepewa pesa nyingi, hizo pesa zipate kuregea kwetu, kwa sababu ukikaa mahali umestruggle kwa muda mrefu, ni vizuri hata Mungu pia huwa anaangalia ile haki, ile haki ipate kuturudia, zile pesa tupate kupata, ili na sisi tupate kuinuka kama wakaaji wa huku.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.